Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi kipendwa cha Manukato ya Sifa, ambapo tunapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu na simulizi katika neno la Mungu. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia kitabu cha uzima. Je, ni watu wa namna gani walioandikwa katika kitabu cha uzima? Je, nifanye nini niandikwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 5, Biblia inasema, yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kitabu hiki cha uzima ni kitabu kilichobeba maisha ya mwanadamu aliyeweza kuishi maisha matakatifu yanayoendana na maneno ya Mungu, maandiko matakatifu ya Mungu, aliyeishi matendo mazuri mbele za Mungu, ambaye alimpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye alimkiri Yesu mbele za watu, na Yesu naye akasema tamkiri mbele za Baba yake. Kitabu cha uzima ni kitabu ambacho kimebeba orodha ya matendo matakatifu ya watakatifu wa Mungu na majina ya watakatifu wa Mungu yameandikwa humo. Biblia inasema hicho ni kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu ambacho kitafunguliwa siku ile ya hukumu kuu ya siku za mwisho, na mwana kondoo wa Mungu ambaye atahukumu mataifa yote siku ile ya hukumu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mwanadamu, fahamu hili, maisha yako ni kitabu na matendo yako ni kalamu inayoandika kumbukumbu ya maisha yako ya hapa duniani, kama yanaendana na maneno ya Mungu. Maandiko yanatueleza katika kitabu kile wataandikwa wale tu waliomwamini Kristo na kushinda tamaa za ulimwengu, na sio wanyonge walioshindwa kuishi maisha matakatifu. Je, maisha yako unayaandika namna gani kwa kadri Mungu anavyokupa pumzi kila siku? Kumbuka, wanyonge wanaozungumziwa hapa si watu ambao hawajala chakula kwa muda mrefu au watu wenye magonjwa, hapana, bali ni wanyonge wanaozungumziwa hapa ni watu walioshindwa kuishi maisha matakatifu, na matendo yao siku zote yalionekana kuwa machafu kwa kutenda machukizo na mambo ya ulimwengu huu, na mfano wa mambo hayo ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kati ya hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, uasherati, uzinzi, walevi, watu wote wanaofanya matendo ya namna hiyo kuurithi ufalme wa Mungu na kuandikwa kitabu cha mwana kondoo hawataweza kuandikwa. Maisha yako yanauakisi wokovu wa Mungu, maisha yako yanaakisi neno la Mungu. Binti, kaka, mama, baba, maisha yako yanaakisi utakatifu. Je, watu wakikutazama naiona sura ya Kristo ndani yako unavyovaa? Je, watu wanamuona Kristo kupitia mavazi yako? Biblia inatuambia makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ambaye yaja kwa ajili yake. Binti unayevaa suruali kanisani, unayevaa nguo za kubana, unawaingiza vijana wangapi? Unawakwaza vijana wangapi kwenye tamaa ya ngono, kwenye tamaa ya uasherati na uzinzi? Je, una uhakika kwa namna hiyo? Je, jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu sawasawa na neno la Mungu? Ikiwa bado upo katika makundi haya, tambua kabisa jina lako bado halipo katika kitabu cha uzima. Neno la Mungu linasema yeye ashindaye ndiye atakayeandikwa katika kitabu cha uzima. Mtu aliyeshinda tamaa za dunia hii na kuweza kuliishi neno la Mungu, mtu jina lake hilo ndio litakaloandikwa katika kitabu cha uzima. Unapozishinda tamaa za ulimwengu, usimsababishie mwingine akaingia katika tamaa ya dhambi. Mavazi yako yasiwe chanzo cha mtu kuingia katika tamaa ya dhambi. Uwe na uhakika kwamba sawasawa na neno Biblia inaposema makwazo hayana budi kuja. Unapomkwaza mtu katika dhambi aina yoyote, Biblia inakupa ole. Ole wa mtu huyo ambaye anamkwaza mtu katika jambo lolote la kumkosesha ambalo litamfanya asiandikwe katika kitabu cha uzima. Mungu ataidai damu yake mikononi mwako. Biblia inatuambia pia, unaposema umeokoka, lakini matendo yako yanakuelekeza na kukushuhudia kuwa unaenda motoni, unapata faida gani kusema umeokoka? Maana mtu anaposema nimeokoka anamaanisha kuwa amekataa maisha ya dhambi na anahitaji kuifikia ahadi ile ya Mungu wa mbinguni ili aingie mbingu mpya na nchi mpya, ili jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima. Lakini upo katika wokovu na maisha yako ni yale yale ya kidunia, yaani uzinzi, uongo, wivu, chuki, Husuda na mambo mengine ya namna hiyo. Ukiwa na mambo kama haya katika wokovu, jina lako utalikuta katika kitabu kingine kinachoitwa kitabu cha hukumu. Hivyo ya kupasa ujipambanue sana, maana ule mwisho wa maisha yako ukifika utakuwa mgeni wa nani? Kwa kuichezea neema ya Mungu, kwa kujiweka maisha ya sinema katika wokovu, jifikirie utakuwa wapi. Tambua kuwa neema hii ya wokovu haitadumu milele. Kuna wakati haitakuwepo. Sasa ni wakati wa kuchunguza sana maisha yako ya wokovu na utazame wapi umerudi nyuma, kisha utengeneze tena uhusiano wako na Mungu kwa kuishi sawasawa na neno lako, vinginevyo jehanamu itakuwa juu yako. Na kwa wewe bado ambaye hujaokoka, unatakiwa kumpa Yesu maisha yako ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Biblia inasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Ndugu yangu ambaye wewe hujaokoka, ninakushauri chukua hatua ya kuokoka leo. Mpe Yesu maisha yako, maana neema ipo. Yesu anakupenda. Ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu ili lisifutwe. Dini yako haitakupeleka mbinguni, dhehebu lako haitakupeleka mbinguni. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima ya kwenda mbinguni, na yeye ndiye atakayelikiri jina lako katika kitabu cha uzima, na yeye ndiye atakayeandika jina lako wala hatalifuta utakapompokea na kumpa maisha yako. Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Wale watu ambao walimwamini Yesu, Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu, ila hukumu ipo. Hukumu ya adhabu ni ile hukumu itakayokupeleka kwenda jehanamu. Ila pia Biblia inatuambia hakuna hukumu ya adhabu, maanake hukumu ya watakatifu sio ya adhabu. Hukumu ya watakatifu ni hukumu ambayo kila mtu atapongezwa kutokana na kazi alivyoifanya. Wale waliofanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi watapata taji, wale waliofanya kwa bidii zaidi watapata kila mtu thawabu yake kutokana na bidii aliyoifanya kwa Mungu. Hiyo ndio hukumu ya watakatifu, hukumu ya taji, hukumu ya tuzo mbinguni. Tofauti na hukumu ya adhabu ambayo ni kwa wale ambao hawatamwamini Yesu, ambao hawajampokea Yesu. Hiyo ni hukumu ya adhabu. Na kushauri ndugu yangu, chukua hatua kuokoka, umpe Yesu maisha, bado anakupenda. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare, na Mungu wa mbinguni atakubariki.